Bendera kama hii, bendera hii ya Ubaya Ubwela, kesho zitakuwepo tano uwanjani. Bendera hizi zitasambazwa uwanja mzima. Kwa hiyo jukumu letu mashabiki wa Simba itakuwa ni kuzitembeza bendera hizi, kwa maana kwamba bendera hii ikipita, unanyanyua mkono, unafanya kazi ya kuipitisha, wanaipokea wengine, inakwenda mpaka mwisho. Kwa hiyo itakuwa na kazi ya kuzunguka uwanja mzima. Ziko bendera tano. Kwa hiyo ukiona bendera hii imefika, usiichukue ukajifunika nayo. Bendera hii unatakiwa uitambaze, uitembeze. Kwa hiyo wakati napita juu angani, ikikufikia na wewe unafanya vitu pa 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 mpaka mwisho, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo kesho bendera hizi kubwa tano zitasambazwa uwanja mzima, na kila mwana Simba atakuwa na jukumu la kuipitisha bendera inatembea. Ni bendera ya Simba yenye Ubaya Ubwela ndani yake. Hii tumemaliza, twende kwenye swali jingine. Ya tumelitambulisha hii leo bendera kubwa ya Simba Sports Club, ambapo hizi bendera ziko tano, zimetengenezwa na mdau wa Simba Sports Club Bwana Lampard Electronics. Kazi ya bendera hizi tano kesho zitazunguka ama zitazungushwa uwanja mzima wa Benjamin Mkapa. Maana yangu ni kwamba bendera hizi jukumu letu wana Simba zitakuwa zinapita juu. Kwa hiyo ikipita hiyo bendera mwana Simba, kazi yako ni kuiruhusu ipite, alafu mwingine anayepokea, zinazunguka uwanja. Usiichukue hiyo bendera ukajifunika, sio kazi yake ya msingi. Kazi yake hiyo msingi ni bendera itembee, izunguke ili watu waone naksh naksh za Simba Day. Na nichukue nafasi hii kuwata kaniki tutafanya, usijali. Una sababu ya kwanza kurekodi mbali namna hii. Jambo la msingi ambalo ningependa kuambia wanasimba ya kwamba mageti ya Benjamin Mkapa yatafunguliwa kuanzia majira ya saa 2 asubuhi na burudani zitaanza kurindima kuanzia saa 4 asubuhi katika uwanja Benjamin Mkapa. Maana yangu ni kwamba yoyote atakayeingia uwanjani kuanzia saa 4 asubuhi atakuta tayari uwanja umechafuka burudani, watu wanaanza kula ngoma za hapa na pale, na tuna ma DJ wa viwango vya juu mno, 5 stars DJs ambao kazi yao itakuwa ni kuwarusha na kuwaburudisha wanasimba. Yaani ukiingia uwanjani saa 4, saa 5 unakuta watu tayari wamesha vaibika, yaani watu tayari wameshapagawa kwa raha. Na nisisitize wanasimba kwa kuwaomba tujitahidini sana kuwahi, kwa sababu burudani ni za kutosha. Lakini tangazo muhimu ambao ningependa kuwaambia wanasimba ya kwamba yoyote ambaye hajamkatia tiketi mtoto wake basi asije naye uwanjani. Viti, tiketi zimeuzwa kulingana na viti. Maana yangu ni kwamba mtu mmoja kiti kimoja. Kwa hiyo kama ulikata tiketi moja, basi hiyo inakuruhusu wewe pekee kuja uwanjani. Kama ulitaka kuja na wanao ama mwanao, ulipaswa kumkatia tiketi. Mimi binafsi nimekata tiketi za watoto wangu, kwa hiyo tayari kuna siti zao uwanjani zinawasubiri kesho. Kwa hiyo kama mwanao hukumkatia tiketi, basi usije naye, kwa sababu kiti atakachokalia ni cha mtu mwingine ambaye amenunua hiyo tiketi. Kwa hiyo utapelekea huyo mtu asimame na baadaye zianze vita za hapa na pale. Kwa hiyo kama hujamnunulia mwanao tiketi, mwache akae nyumbani aangalie kwenye TV, njoo wewe peke yako. Au la, ukija na mwanao hakikisha unampakata kwa muda wote utakayekaa naye uwanjani mpaka tamasha litakapomalizika. Nichukue nafasi hii kuwaalika rasmi wanasimba wote wenye tiketi zao, na niwaalike wanasimba kutoka mikoani. Tayari wameshaanza kuwasili, wale wa Mbeya wamewasili hii leo na wengine wako njiani wanakuja. Niwakaribishe kwenye Ubaya Ubwela Day.
Sawa sawa. Ahmed, tumeona nyota mpya.